Kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena. Narudia tena, wanawake,
Jeshi la Mama Samia,
wanawake,
jeshi la Mama Samia,
ushindi ni lazima, mitano tena. Kwanza kabisa, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, na tukiwa tuna afya njema nayo tuliadhimisha tarehe 8 ambayo dunia nzima wanawake wote walishiriki na kusherekea siku hiyo, lakini sisi wanawake wa pia, kabla sijaendelea, naomba tuwakumbuke ndugu zetu viongozi waliotangulia mbele za haki, akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye alitangulia mbele za haki. Naomba tusimame tumuombee kwa dakika moja. Asanteni sana na washukuru. Ndugu mwenyekiti ambaye leo hii uko hapa, nashukuru sana kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili la mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yalifanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2024 katika wilaya ya Chamwino. Leo hii tumekutana hapa katika viwanja vya Mashujaa kwenye maonyesho mbalimbali yaliyopamba sherehe za wanawake duniani. Nitumie fursa hii kuwapongeza jumuiya ya UWT kwa kuandaa hafla hii iliyoambatana na maandamano ambayo yamefana sana. Hongereni sana UWT, viongozi wote kwa maandalizi mazuri. Tunaposherehekea siku ya wanawake duniani, tunawapongeza wanawake wenzetu walioasisi jambo hili na kuwapongeza wanawake viongozi waliokuwa mstari wa mbele kupigania usawa na haki ya wanawake, akiwemo marehemu Bibi Titi Mohamed. Mungu amweke mahala pema peponi. Lakini pia mama yetu Getruda Mongella na wengine walioshiriki kwa namna mbalimbali kupigania ukombozi wa mwanamke. Leo hii tunaposherehekea siku ya wanawake duniani, tumeona matunda ya kazi za wanawake yapo. Mafanikio makubwa sana kwa wanawake, ambapo kwa sasa wanawake wengi wanajishughulisha na kumiliki uchumi mkubwa na mdogo. Hawa ndio wanawake. Kila mwanamke sasa anafanya kazi kuhudumia familia yake, kusomesha watoto na wakati mwingine kumsaidia baba kuhudumia familia. Wanawake oye! Kina mama jeshi kubwa. Lakini pia tumeona wanawake wengi wakigombea nafasi mbalimbali za uongozi na wamekuwa wakishinda. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwapa nafasi wanawake, kutoa nafasi mbalimbali za wanawake kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika wamefanya kazi nzuri na kuchapa kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo. Ndugu zangu wa wanawake, nyinyi wote ni mashuhuda. Tumeendelea kuwanaona wanawake wanafanya kazi nzuri, na hasa wale walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wamekuwa wakimsaidia vyema kazi ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Lakini vile vile tunapoelekea miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna kila sababu ya kujivunia uongozi wake. Kwa muda wa miaka 3 sasa amefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania katika sekta zote. Tumeshuhudia miradi mikubwa ikitekelezwa, na nyinyi wanawake ni mashahidi. Mmeona shule, madarasa yamejengwa, vituo vya afya, zahanati, miundombinu, maji, nishati, na nyinyi wanawake mmeshuhudia mambo mazuri ambayo yameendelea kufanywa na jemedari wetu ambaye ndio kinara wetu Mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake oye! Ndio, sambamba na hilo, Mama Samia ameonyesha uongozi wa demokrasia bila kubagua itikadi za vyama vya siasa, udini wala ukabila. Mama Samia ni mlezi na mama mwenye upendo. Nyinyi ni mashahidi, na bahati nzuri mmemuona dada yetu ambaye amekuja hapa kurudisha kadi ya Chadema, amesema na amepongeza kwamba ndio maana na yeye ameona aje aunge mkono kwa kurudi Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana kwa kuliona hilo dada yetu ambaye umerudi Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi leo tunapoadhimisha siku hii, tutumie jukwaa hili kumpongeza sana na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili ampe afya njema, aendelee kumpa maono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nitumie nafasi hii kuwaomba wana CCM na wanajumuiya wa UWT kuwakumbusha utekelezaji wa majukumu yenu katika chama, kuhakikisha tunaongeza wanachama wapya, kuwasajili na wanalipa ada zao. Nitumie tena nafasi hii kuwapongeza wanachama wapya tuliowapokea leo. Karibuni sana Chama cha Mapinduzi na UWT, karibuni sana. Niwaombe tukijenge chama chetu, lakini tumuunge mkono rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti na wanachama wote tuliohudhuria hapa leo, tuliohudhuria leo hii, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi niendelee kuwakumbusha wanawake wote na viongozi wote tuendelee kuhamasisha wanachama wanawake waende kugombea nafasi mbalimbali, hususani wanawake wa Chama cha Mapinduzi na UWT kwa ujumla, na wanawake wengine ambao wana uwezo na wanachama wa Chama cha Mapinduzi waweze kuchukua hizo nafasi. Na ndio maana mwaka huu tumejipanga sisi wanawake na viongozi wote wa chama kuhakikisha tunahamasisha wanawake wanachukua fomu, wanagombea nafasi ya vitongoji, vijiji, mitaa, lakini na ujumbe kwenye vijiji vyao na serikali za mitaa. Niwaombe wanawake tukafanye kazi hiyo ili tudhihirishe kwamba sisi wanawake tuko vizuri na tuna uwezo wa kuongoza. CCM oye! Lakini lingine, kupitia hadhara hii naendelea kuwaomba wanawake tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha tunapinga ukatili wa kijinsia. Tupambane, tuelimishe jamii ili kuachana na mila potofu zinazowabagua wanawake au kuwakandamiza wanawake. Tusimamie swala la elimu kwa watoto wetu wa kike ili waweze kufikia ndoto zao. Niwaombe wakina mama tuendelee kufanya hivyo. Mwisho kabisa, naomba niwakumbushe wanawake wenzangu wakina mama, mwaka kesho ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa serikali. Tunakwenda kuchagua rais, wabunge na madiwani. Niwaombe viongozi wote, twendeni tukahamasishe wanawake wakajitokeze kugombea nafasi mbalimbali, isipokuwa ya Mheshimiwa Rais ambaye bado tunaye. Yeye ni mwanamke ambaye amepambana kusaidia taifa letu. Sisi wanawake tunakwenda kumuingiza madarakani kwa kura nyingi sana, na niwaombe wanawake, pigeni kelele, shangilieni. Wangapi wanasema tunakwenda kushinda kwa kishindo, tunakwenda kumsimamisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye amefanya kazi nzuri na ameendelea kuaminiwa na mataifa mbalimbali. Niwaombe pungeni mikono wote wanawake, wangapi tunakwenda kusimama na Dr. Samia Suluhu Hassan? Naomba mpunge mikono wanawake, vijana wote, pungeni mikono. Naomba tusimame, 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 tusimame.